Sawa, kila kitu iko sawa.
Chuo cha Ufundi cha Kenya KTTC kimetia saini mkataba wa maelewano na serikali ya Uholanzi ili kuboresha mfumo wa utafiti. Mkataba huo unatarajiwa kuimarisha idara ya kilimo kwa kuwezesha majaribio ya sayansi. Mchakato huu, mtazamaji, una umuhimu sana katika taifa la Kenya kwani unachangia pakubwa kwa uwezeshaji wa chakula cha kutosha humu nchini, ikiwa ni mojawapo ya nguzo muhimu za ajenda kuu nne za serikali. KTTC sasa inaendesha mpango wa majaribio ya kisayansi ili kuzalisha mimea ambayo inayoweza kustahimili kiangazi na wadudu waharibifu.
The TVET institutions are there, and they are not a second place for universities. They are just at an equal level because the skills that these students will get will be able to impact positively to our country, Kenya. Because what we want now are people who are competent, not just knowledge-based. If it is this table, is it just the theory of how to make this table, but how to make and complete a table so that you have a complete item. So my message to the people who are out there, I would like them to take the initiative to join any of the TVET institutions and do various courses in the skill areas.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo, mtazamaji. Taarifa za michezo zinakuja baada.